Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sawa? Bwana asifiwe. Hapo sikiliza kwa makini sana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, mstari wa kwanza unasema hivi. Mstari wa pili unasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa nataka tukubaliane kitu kimoja. Kama mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na tunajua kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili ushuka utoka juu ushuka chini kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna miale ya kugeuka geuka. Si sawa? So kama Mungu aliumba mbingu na nchi, manake ni hakika kwamba hiyo mbingu na nchi ambayo Mungu aliumba ilikuwa njema, ilikuwa kamili. Si sawa? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasinzia napohubiri na sasa hivi ni saa 6 kamili, huyu ni shetani. Sawa? Ni shetani huyu. Ni shetani kabisa. Sasa unaweza ukaamua kufanya naye ushirikiano ukalala, au ukamshinda kwa kuhama hapo, au kusimama unashangilia kwa nguvu sana. Usikilize. Mimi siwezi kukusaidia usilale. Sawa? Sasa manake hapo katikati, kama Mungu aliziumba mbingu na nchi, manake hapo katikati kuna watu walitokea wakaiharibu hiyo nchi. Na ndio maana mstari wa pili unasema hivi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ya Amplified inasema the earth was without form and an empty waste. Manake dunia ilikuwa haionekani, haitabiriki, imekaa vibaya, iko ovyo. Mungu alifanyaje? Mungu alipoona dunia iko ovyo, alipoona dunia haina form, haipendezi, haivutii, hakupaniki, kwa sababu alijua kuna kitu chenye nguvu kuliko muonekano kinaitwa maneno. Akasema na iwe nuru. Bwana asifiwe sana. Ikawa nuru. That is to say, bila kujali maisha yako yanafananaje, bila kujali upepo wa maisha umekupeleka mbali kiasi gani, kwa nguvu hiyo hiyo ya neno ambayo ilimfanya Mungu dunia ambayo iko empty na formless, unaweza kutamka maneno kwenye njia ya maisha yako na ikawa nuru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema hatima yako ikajaa mema. Unaweza kuisemea mema ndoa yako. Unaweza kuisemea future yako ikawa sawa sawa. Nisikilize nikwambie, hii ndio njia ya kushinda. Usisubiri anko akutumie mtaji. Umesikia? Wengine wanadhani anko akituma mtaji ndio maisha yatabadilika. No, no, no. Maisha hayabadiliki kwa sababu umepewa fedha. Bwana asifiwe.